Karibu sana kaka Ba Mwenga kwenye jukwaa la hip hop Micshariki Africa. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu wewe Ba Mwenga, historia yako ni ipi na unajishughulisha na nini kimaisha?
Bana, jina kamili mimi naitwa Hassan Ramadhani Bamchawi. Najishughulisha na uchoraji. Kwa ujumla najishughulisha na sanaa, maana kuna vitu vingine nafanya lakini uchoraji ndo nimebezi kwenye uchoraji.
Niambie kidogo kuhusu Ba Mwenga, umetokea wapi, ulikulia wapi na utoto wako ulikuwaje na umesomea wapi? Unaitwa nani rasmi na jina la Ba Mwenga lilikujaje?
Mimi naitwa Hassan Ramadhani Bamchawi. Nimesoma shule ya msingi Kitomondo, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Hii Bamwenga watu walikuwa wanatumia baada mchawi kwa jina lingine ni Mwanga. Kwa hiyo watu wakaniita mimi Ba Mwanga. Ba Mwanga baada ya Bamchawi, kwa hiyo Ba Mwanga. Lakini mimi kiutundu nikaangalia kwa makabila ya kaskazini mwa Tanzania huko kaskazini mashariki, Tanga Tanga huko watu wana Mwenga inatumika kama namba moja. Alafu ba watu kama ba Muhamadi, ba Mwenga, ba nani, ba nani, anamaanisha bwana nani. Kwa hiyo yani mimi ni bwana mmoja yani. Ndo maana ba Mwenga yani.
Mbona uliamua kuwa mchoraji?
Yaani uchoraji mimi sikuamua, nilijikuta automatically kwa sababu baba yangu alikuwa mchoraji.
Je, ni nani alikuvutia pakubwa kiuchoraji na kukupa hamasa ya uchoraji? Pia ni nini hukupa hamasa na motisha ya kuchora?
Alinivutia labda baba yangu kwa sababu nilikuwa naona sana baba yangu akichora, umeona bana, kwa sababu mimi nimezaliwa nje ya ndoa, hatukuwa tukiishi pamoja, lakini nilikuwa namuona baba yangu akiwa anafanya.
Umekuzaje kipaji hiki hadi vile kimekupa ajira?
Nimepita kwenye msoto mkali, mazingira magumu. Nishajipendekeza sana kwa watu kwa sababu mimi baba yangu alishawahi kupitia kwenye uraibu wa mambo fulani fulani yani. Kwa hiyo kipindi mimi nakuwa, baba yangu yeye alikuwa anafanya hivi vitu, lakini alikuwa kashakuwa mraibu wa hivyo vitu yani. Kwa hiyo sasa wakati huo mimi nilikuwa na wakati mgumu, kwa hiyo nilikuwa nawafuata watu wengine ambao ni watu baki yani, ambao sio baba yangu, sio mama yangu, hatuna udugu wala nasaba yoyote yani. Ipo hivyo.
Kazi yako inatoa maoni gani juu ya masuala ya sasa ya kijamii au kisiasa?
Mimi napenda sana kuchora kuhusiana na mazingira ya Kiafrika Afrika, sunset zile, labda ni kama hivyo wanavyosema ni mazingira nature sunset, mabichi au views zile za mbuga, wanyama wapo kwa mbali hivi jioni jioni hivi au asubuhi. Mara nyingi napenda kuchora picha zile. Au kinyume na hapo, kama nikiwa labda sijatumwa nini katika kuta kuta hizi ya mambo ya mural hizi, mara nyingi huwa napenda kuchora picha za wanaharakati yani. Yani napenda sana kuchora picha za watu ambao wanazungumza zungumza ukweli yani.
Je, unatafutaje fursa za kazi?
Fursa mimi natafuta katika mitandao ya kijamii tu yani. Kwa sababu mimi nina peji hivi sasa hivi tu peji yangu naomba nilipie, ila kipato changu kipo ovyo, nashindwa kuilipia. Kwa hiyo hata posti zangu naona mimi na watu walio like tu. Umeona bana, na nyingine naambua kabisa utaona peke yako kwa sababu huwezi kuboost. Nikiboost itafikia. Yaani mimi mitandao ya kijamii nina page, na group, umeona bana, account ya Instagram na account ya Facebook. Yaani mitandao ya kijamii mimi ndo inanitafutia fursa, au kinyume na hapo sehemu nyingine nikienda kufanya kazi huwa naacha mawasiliano yangu pale.
Ni nini kilichokusukuma kuchora picha za magwiji wa hip hop kama vile Sean Price na Eazy-E? Je, ulishawahi kuhusika kuchora picha kwa ajili ya jalada za miradi ya wana hip hop?
Kinachonisukuma ni mizuka tu, kwa sababu mimi napenda yani hip hop yani, automatically mimi napenda hip hop yani.
Napenda hip hop. Umeona bana, na mimi napenda sana kuchora watu ambao watu hawajui yani. Napenda sana kuchora watu ambao watu hawajui, wa underground yani. Na ndio maana unakuta mimi sipendi kuchora sijui Tupac sijui nani. Napenda nichore hao watu, umeona, kwa sababu watu wengine ujue dunia ya leo watu wengi wanafanya vitu kwa ajili wapate kujulikana, watu waone wao noma sana. Lakini mimi sipo kwa ajili ya kujulikana wala sipo kwa ajili ya kupata pesa, yani nipo kwa ajili ya watu kama kuwapa elimu, kuwajua watu, kujua vitu ambavyo najua mimi napenda na watu wengine wajue yani. Kuhusika kuchora picha kwa ajili ya jalada la miradi ya hip hop, hapana, hii sijawahi.
Kazi zako hupatikana kwa bei gani?
Kazi zangu mimi hazina kima maalum kwa sababu sanaa hujua haina kima maalum kama ilivyokuwa vitu vingine yani. Sanaa haina bei maalum, inatokana na mtu anachotaka kufanyiwa. Kwa sababu mtu mwingine anataka kufanya kwenye ukuta labda wa futi 20, afu wewe unamtajia bei ya futi 2. Kwa sababu kitu unachotaka kukichora inabidi uangalie material gani nitatumia, hapa sehemu kuna changamoto gani, nitatumia muda gani, akili yangu, ndio hapo bei inapokuja. Lakini hakuna bei maalum kwamba eti inapatikanaje, hiyo siwezi kuelezea kusema kweli.
Je, mtu akitaka kujua kuchora unaweza kumfunza?
Yaani kufundisha mimi nafikiri ni taaluma binafsi ile, yani ni kipaji binafsi, yani uwezo binafsi yani. Siwezi mimi kumfunza mtu, labda awe ananiangalia ninavyofanya na yeye afanye, kwa sababu mimi nilijua kwa hivyo tu yani. Sikufunzwa mimi kuchora yani. Mimi kuchora sikufunzwa, kwa hiyo nitakuwa ngumu kusema eti naweza kumfundisha, kwa sababu mimi sijawahi kukaa kwenye darasa lolote linalofundisha kuchora. Kwa hiyo sijui hata watu wanafunzwaje yani. Kwenye hilo nakutana na changamoto hizo sana. Watu wengi wananiambiaga mimi binafsi na kila kitu, lakini siwezi. Yani kama mtu ataniangalia mimi ninavyofanya, basi itakuwa ndo darasa kwake yani.
Swali la 13. Michoro hukuchukua muda kiasi gani ili kuweza kukamilika?
Inategemea na huo mchoro wenyewe yani. Picha nyingine inachukua hadi siku 10. Kwa sababu mimi nafanya kwa brush, umeona bwana, sina air brush, sina vitu vya kurahisisha. Mimi nafanya loko. Umeona bwana, nachukua siku 5, kuna siku 2, siku 3. Mchoro mwingine nachukua hadi siku 10.
Kando na kazi hii ya kuchora wasanii wa nje, ulishawahi kumchora msanii yoyote kutoka Tanzania?
Niliwahi kumchora msanii mmoja Godzilla, niliwahi kumchora. Niliwahi kumchora. Siku moja nilikaa na ndugu yangu mmoja anaitwa Nash MC. Wakati alipokufa yule Godzilla, kabla hajazikwa akaniambia bwana tumdedicate jamaa. Kwa hiyo tukachora. Jamaa akanunua mabango nini, aliponunua mabango akanunua na rangi, meka mchango wangu kuchora. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa kuna matamasha fulani ya kinasa anayafanya fanya yule jamaa, umeona. Kwa hiyo nikachora bango, likaenda likawekwa kwenye jukwaa, ilikuwa kama siku yake Godzilla hiyo ile. Watu wakawa wanaongea ongea mambo yao, wanaongea ongea kuhusu Godzilla. Kwa hiyo mtu aliyewahi kumchora mbongo bongo yani ni Godzilla.
Wewe husikia mziki unapochora? Huwa unapenda kusikia nini? Kama jibu la swali la hapo awali ni ndio.
Ya, ndiyo, huwa napenda kusikiliza mziki. Na miziki ambayo mimi napenda kusikiliza mara nyingi ni hip hop au miziki mingi ambayo nasikiliza mimi ni miziki yenye midundo ya 1 2 1 2, wenyewe wanaita boom bap. Nasikiliza sana mziki. Yaani mziki unanipatia hamasa kwenye shughuli zangu.
Siku yako kawaida huanzaje?
Mimi naishi nategemea sana mtu anipigie simu. Umeona bana, anaponipigia simu hapo hapo mimi ndo napopata riziki na kila kitu. Yaani mimi siku yangu napoamka hapa naweza nikafanya mazoezi tu, nimaliza mazoezi mimi nipo tu yani. Kwa sababu sina ofisi.
Je, kuna mchoro uliouchora au ulioubuni ambao unajivunia zaidi?
Picha 10 hizo hapo unazoziona hizo za Sean Price, picha hizo ndo huu ndo mchoro ambao umenifanya Nijulikane huko Duck Down Music huko Marekani.
Ni nini ambacho unakipenda kuhusu uchoraji au kuwa mchoraji?
Kikubwa ambacho mimi napenda kwanza kwenye fani yangu ya uchoraji, kikubwa kabisa nachopenda ni kwanza watu wajue, yani waone ni mimi ninachofanya, kwa sababu watu wengi tunafanya lakini tunatofautiana. Kwa hiyo yani mimi napenda yani watu waone ninachokifanya yani.
Una ushauri gani kwa mchoraji anayeanza?
Kwa mchoraji anayeanza, ushauri wangu mkubwa ni wawe na uvumilivu, kwa sababu sanaa hapa kwetu, sijui nchi nyingine, maana sijafanya sanaa kwenye nchi nyingine, ila nchi hii nishafanya sanaa, naona mazingira ya sanaa jinsi yalivyo. Mazingira ya sanaa ni magumu sana yani. Yaani watu wengi wanapenda sana kuwasifia watu au kuwatambua watu aliyakuwa, yani washakuwa katika ile ambavyo wao wenyewe wamefikia labda au angalau, lakini wakiwa wanatokea chini watu wanakutakatishwa tamaa, utakutana na vikwazo vingi. Kwa hiyo wawe wavumilivu. Kwa hiyo yani ukiingia kwenye sanaa, masuala ya pesa weka, lakini usiweke mbele, kwa sababu sanaa ujue, yani sanaa inafanana sana na wale watu ambao wapo kwenye mashimo ya kuchimba madini yani. Inawezekana ukawa umeingia tu ukafanikiwa, ukawaacha hata watu ambao umewakuta. Na inawezekana ukakaa muda mrefu pia usipate hicho unachokihitaji, ukawa unapata vidogo vidogo tu yani. Kwa hiyo mimi nawashauri uvumilivu uwe mwingi sana na heshima pia kwa watu waliowakuta, ili wapate kujua vitu vingine ambavyo wao hawavijui. Nafikiri ni hivyo, kwa sababu hata serikali zetu haswa hapa nilipo mimi Tanzania haitambui, yani inapuuza, sio kwamba itambui, inapuuza kuhusu sanaa ya uchoraji, yani inapuuza yani. Kwa sababu hata wanapozungumzia wasanii utasikia wanazungumzia wao Bongo Flava na Bongo Movie, yani wasanii wa kuchora hawatambuliki. Hata hizo shule zinaambua Bagamoyo, sijui kuna shule ya sanaa, hakuna somo la uchoraji. Watu wanaenda kucheza ngoma ngoma tu za kibisa na vitu vingine, kuigiza labda kufinyanga na kuchonga chonga, lakini sijawahi kumsikia mtu yani hata hao watu utaona ambao wanapewa sijui certificate master ya kuati, lakini so mtu kabobea kuhusu kuchora. Kwa hiyo sanaa ya kuchora ipo nyuma sana kimtindo yani, ingawa watu wanakuja hapa au hao watu wa serikali ikifika kipindi cha kampeni wanatumia watu kuwachorea vitu vyao au wao wakiwa na shida zao. Kwa hiyo na washauri wawe wavumilivu yani. Kwa sababu sanaa ya kuchora ni ngumu kimtindo yani. Afadhali kidogo sasa hivi mitandao ya kijamii imekuja kurahisisha yani. Kwa hiyo uvumilivu na heshima wawe nayo.
Shughuli zako za uchoraji unazifanyia wapi au ukiwa maeneo gani? Au ofisi zako zinapatikana wapi?
Shughuli zangu mimi nafanyia mtaani yani. Nikimaliza posti mtandaoni kama hivyo, kwa hiyo watu ndo wanaona kwamba jamaa huyu hivi na hivi, lakini mimi sina address yani kusema eti ofisi yangu ipo hapa. Hapana, shughuli zangu mimi nafanyia mtaani tu.
Kipi kingine ambacho ungependa kusema ambacho sijakuuliza?
Mimi nafikiri sina, isipokuwa mna kama ushauri yani. Ujue hizi serikali zetu hizi inatakiwa zitambue, yani ikiwezekana yawekwe yani katika mitaala yao ya kielimu watambue hadi kwamba kuna kuchora pia yani. Kwa hiyo kuanzia shule za msingi huko chekechea, katika shule za serikali yani kuwe kuna somo la kuchora. Kuna watu kibao ambao wanajua kuchora, lakini yani kama imedharaulika kimtindo ili swala, kwa sababu mtu yoyote ambaye anachora hapa Tanzania ukija kumchunguza, kama kasoma shule basi alisoma kwenye shule hizo za shule binafsi, au alisoma nje ya nchi, ndo huyo ambaye kasomea. Lakini kinyume na hapo, ya watu wengine waliosoma shule za serikali utasikia bwana, mimi mjomba wangu mchoraji nilikuwa nakaa naye, au kaka yangu alinipeleka kwa rafiki yake anachora, au mimi mwenyewe tu bidii zangu. Kwa hiyo serikali inatakiwa itambue kwamba kuna kitu kinaitwa kuchora, yani iwepo katika mitaala ya kufundishia, ni hivyo tu.
Shukran sana Kaka Ba Mwenga kwa muda wako. Nashukuru kwa gumzo, limekuwa gumzo zuri na tumejifunza mengi kutoka kwako, na natumai wasomaji wetu na wasikilizaji wetu pia watapata neno kutoka kwako ambalo litawajenga na litawaonyesha ubunifu huwa unakuzwaje na unaweza kumnufaisha mtu kivipi maishani mwake. Asanteni hadi pale tutakapokutana tena kwenye kipindi kingine cha Micshariki Africa. Nawatakia siku njema. Asante.